Tunauliza tu ya kwamba mpaka sasa hatujamuona Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, akizungumza kuhusu dabi ya Kariakoo. Je, unadhani huu ni mtego ambao Yanga wanautengeneza kumsahulisha Simba au Yanga wako serious hawachezi dabi hii? Ndicho ambacho tunakiuliza kupitia question mark siku ya leo. Bana, tuanzie kwako ndugu yangu Mazinzong, kwa hiki ambacho kinaendelea, kila mmoja anazungumza cha kwake, lakini hatujaona uongozi wa juu kabisa, nikiwa na maana kwamba pengine Engineer Hersi Said, kwa sababu yeye ndio rais wa Young Africans, hajatoka na kuzungumza kitu chochote kile. Huu yawezekana ukawa ni mtego ama ni serious kabisa Young Africans hawapeleki timu uwanjani?
Kwangu mimi ninaishi kwenye hiyo ya pili. Yanga wako serious, hawapeleki timu uwanjani kwa mujibu wao wenyewe. Si lazima rais atoke azungumze hivyo, kwa sababu rais anawatenda kazi, rais ana wasaidizi ambao wao wakisema Young Africans wamesema. Na ni kweli katika ufuatiliaji wangu sijaona interview engineer akizungumza hayo, lakini pia Yanga ina viongozi wengine. Yanga ina msemaji Ali Shaban Kamwe. Anachokisema Ali Kamwe manake taasisi imemtuma yeye, anaizungumzia taasisi, na Ali Kamwe amekuwa akizunguka kila maeneo na akiendelea kuhamasisha mashabiki wa Yanga kuto kujiandaa na chochote kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Manake msimamo wa klabu uko pale pale, na si tu Ali Kamwe, hata baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji wameshajitokeza na kuendelea kushikilia msimamo huo huo, na kama haitoshi, hata katika vyanzo rasmi vya kutoa habari za Yanga ikiwemo pages mbalimbali, applications za Yanga, hata kwenye Instagram bado Yanga wanaendelea kushikilia msimamo ule ule. Sasa mimi ni nani niamini ya kwamba Yanga wataleta timu kama mamlaka husika za upashaji habari zinaendelea kusisitiza hivyo? Na posti ya mwisho hata jana tuliona Majanta Yanga wakifanya mazoezi na kutuelekeza ya kwamba mazoezi wanayoyafanya hayo ni kuelekea mchezo wa tarehe 18 wa Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons. Kwa hiyo mimi bado naamini Yanga wanaendelea kushikilia msimamo huo huo, na siku ya kuja kuamini kwamba Yanga watacheza dabi ni hawa hao viongozi waliojitokeza kusema kwamba hawachezi dabi, waje tena kutuambia tutacheza dabi. Hapo sasa ndio nitaamini kwamba Yanga wako tayari kucheza huo mchezo, na sio kutuambia kwamba wako tayari kucheza dabi, bali watuambie sababu zilizopelekea wao kubadili huo msimamo. Hapo mimi nitaamini, lakini kwa namna nyingine bado sioni kama ni mtego. Yanga ni taasisi kubwa yenye watu makini, sitaki kuamini ya kwamba ni watu ambao wanashindwa kusimamia msimamo wao. Kwa hiyo kifupi ni hicho ambacho mimi ninakiamini.
Na mwalimu, upande wako wewe unafikiri ni nini hasa, ni mtego kwa Young Africans kuwategea Simba ama ni jambo ambalo liko serious?
Kwanza mimi naamini Young Africans hawezi kuwategea Simba. Kwa sababu hizi ni timu zinashindana kiwanjani. Yaani wawategee Simba kwa lipi? Unaona eh? Kuna namna ambavyo nafikiri kwamba hili swala Young Africans walianza kulizungumzia mapema tu baada ya ile mechi ya kwanza kuahirishwa ile ya tarehe ngapi ilikuwa tarehe 8 ile. Viongozi wengi wa Young Africans walikaliliwa wakizungumza, akiwemo makamu mwenyekiti wa klabu Arafat kwamba afikiri kwamba kuna siku ambayo Young Africans wataingia tena uwanjani kucheza na Simba. Lakini baada ya siku kadhaa Young Africans wakatoa taarifa rasmi kwenye peji. Swala likapelekwa kasi. Lilivyorudi Young Africans wakatoa tena taarifa kupitia kwenye kurasa rasmi ya klabu kwamba msimamo wao uko pale pale. Mimi sidhani kama Young Africans wanawatega Simba, lakini yote kwa yote kujua kwamba mechi itachezwa au haitachezwa nafikiri itafahamika tu, kwa sababu unajua mechi hii Young Africans ndio mwenyeji wa mechi yani kwa maana kwa taratibu ambazo zimewekwa kwamba mechi ya wote wanatumia uwanja moja kwenye mechi hizi za dabi, lakini mechi ya kwanza Simba alikuwa mwenyeji, mechi hii Young Africans ndio mwenyeji. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo nafikiri mimi kwangu kuelekea siku chache kabla ya mechi tutafahamu kama mechi Ipo au kweli Young Africans wamedhamiria kwamba hawatopeleka timu kiwanjani, kwa sababu wao kama wenyeji wa hii mechi kuna vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea, na manake kabla ya mechi kutakuwa kuna pre-match meeting, yani kuna matukio ambayo nafikiri kwa siku chache kabla ya mechi yanaweza yakawa yanatupa majibu kwamba mechi ipo, mechi itakuwepo ama la. Lakini sitaki kuamini kwamba Young Africans yani wanawazubaisha.